Bwana shemeji.
Yeye shemeji.
Bwana. Kwa hiyo bwana ungewahi kuja bwana kaenda kuchukulia matunda pale shambani kwangu.
Kweli shemeji.
Eh.
Mnalima matunda gani huko?
Siko ninalima machungwa, maembe, ndizi.
Kwa hiyo huwa mnafanyia biashara au mnaleta kwa ajili ya matunda?
Ah, tunakula tu. Si unajua tena. Tunaongeza mwili. Eh. Sema kuchukua matunda shemeji yangu. Kutoka kutoka naye. Kweli eh. Kabisa. Kabisa shemeji. Yaani kabisa shemeji.
Yaani mwanangu wewe unafagia hapa afu shemeji amekaa tu hapa na rafiki yake. Eh? Wewe tumia akili wewe. Kazi za kike hizo unazifanyaje wewe?
Ndio namsaidia shemeji yangu tu, shemeji yako.
Unamsaidia nini? Sikiliza nikwambie. Hii sio siku ya kwanza ujue. Kumbuka kuna siku moja nimekuja nikakuta unaoshosha vyombo pale. Mimi nikajua shemeji hayupo. Kumbe shemeji yuko ndani anaangalia kideo tu, au sio? Kweli ni haki? Eh? Unakubali vipi mtoto wa kiume? Eh? Haiwezekani shemeji amekaa na mashoga, afu hao mashoga ndo wanaharibu ndoa za watu hawa.
He? Kaka samahani, mimi sio shoga yake, mimi ni dada yake. Tena uwe na nidhamu.
Hata kama lakini sio vizuri. Eh? Au unasemaje shemeji? Hii ni haki kweli kwa mwanaume?
Shem, samahani na kuheshimu, usiingilie mahusiano yangu. Koma.
Ha! Sikiza nikwambie, kama heshima, anza kumheshimu mumeo, asifanye usafi hapa nyumbani. Alafu ndo uniheshimu mimi. Alafu na hii tabia isijirudie. Sikiza nikwambie na wewe. Mimi nakuelekeza. Wewe ndo mtoto wa kiume, wewe ndo unatafuta hela ya kula, unatafuta hela ya kila kitu. Huwezi kufanya na kazi za nyumbani pia vile vile. Tumia akili. Eh? Unafanyaje usafi namna hiyo? Hii sio tabia nzuri. Inawezekana yeye afanye usafi alafu wewe umekaa hapo. Hii tabia isijirudie, umesikia? Sikiza nikwambie na wewe. Nitakutafutia bwana uolewe.
Ah. Nisikilize. Kwa moja kunitukana au vipi?
Sio kutukana, mimi nakuelekeza hizi ni haki za wanaume. Inawezekana wewe utafute hela za kula, alafu na usafi nyumbani pia ufanye vile vile. Eh?
Ah, sikiliza, wewe mmoja kuharibu ndoa yangu, si ndio?
Sikiza nikwambie, wewe kuwa mkaidi hivyo hivyo. Unamwangalia nani? Macho kama ndugu ndugu. Isijirudie hii. Sikiliza mwanangu, utaletewa barua uolewe. Yeah, ha, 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 ha. Oh, oh, ha, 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 ha. Aisee, Wahindi wanatutesa na masongi yao. Ah,
Ndugu yangu huyu. Ni aje? Kama kawaida, safi harakati.
Kama kaa. Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo mengine?
Kama kaa.
Tupo.
Bwana na bike hivi vipi?
Mission Town ndugu yangu, si unajua tena Mission Town? Si unaona kuna vitu nini, kuna mazagazaga fulani huko kidogo tu.
Vipalo.
Si unajua tena baba.
Ila ndugu yangu wewe unakonda sana.
Nakonda vipi sasa?
Mwanamke anakukondesha wewe.
Nakonda vipi sasa mimi?
Mimi si nakwambia.
Shem, mambo.
Umenibahatisha tu, shempoa kwema.
Salama. Sikiliza wewe mwanaume. Hizi nguo naomba ufue. Mimi napitia saluni nikitoka moja kwa moja kwenye shughuli. Hivi si unanielewa? Alafu naomba zitakate, yani zinyae. So juzi nakuta michirizi kwenye kamba, yani nguo zina michirizi. Yaani umenikera wewe. Alafu tumalize upike ubwabwa, sawa?
Sasa mke wangu utarudi saa ngapi?
Swala la kurudi halikuhusu. Shughuli itakapoisha na mimi ndo nitakaporudi. Upo? Sasa ole wako ulale. Nigonge masaa 3 yapite, hujafungua mlango utanitambua.
Shemeji sasa huko kana chumvi huyu.
Hilo swala la kawaida na kila siku na vyombo uoshe. Ole wako.
Umeona sasa? Umeona mzee baba? Umeona? Umeona? Umekuja kwangu kule umekuta mimi namsaidia mke wangu, umeanza kuongea maneno yako, oh si hivi na hivi, si hivi na hivi. Umeniaibisha mpaka unaongea maneno ambayo ya kunitoa wanaume wangu. Lakini wewe mbona leo unafua? Eh? Hizi ni nguo hizi. Na umeambiwa upike. Na akasema akirudi umfungulie mlango. Si umeona? Haya mambo ya kawaida tu. Umeona? Alafu kumsaidia mwanamke. Yaani kawaida sana. Acha mfumo dume. Si umenielewa? Acha mfumo dume, yani mambo ya kawaida tu, yani mambo ya kawaida ndio mapenzi. Wewe mwenyewe unafua hapa. Umeambiwa upike. Umeona? Umeambiwa upike na umeambiwa akirudi umfungulie mlango. Mambo gani sasa unaofanya wewe?
Kumsaidia mwanamke sio kama unajikomba. Sawa? Acha mfumo dume. Usimenielewa? Yaani kawaida tu, yaani unamsaidia kama unamfurahi kitu kawaida, hayo ndo mapenzi. Sio umenielewa? Sio eti unajifanya leo unajifanya kuna kuja kwangu unavimba unatuna. Acha mambo hayo, mambo ya kizamani. Katika masuala ya mapenzi, hayo mambo kusaidiana yapo. Umeona? Hayo mambo ya kusaidiana fanya yapo, kawaida tu yani. Acha huo kulitaka ununda saba, kuna ununda gani hapo? Eti yo mimi si hivyo ananitesa mimi na wewe hapo. Nini wewe mambo ya kizamani hayo unataka kuleta? Kusaidiwa kawaida tu. Bwege wewe.